Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ikai.
Wadau na wadakuzi, huwezi amini kile ambacho mzee mzima Oga Obinna amemuomba demu wa Facebook amfanyie, na hii ni baada ya Oga Obinna just a few days ago alifanya face reveal ya mtoto wake wa tano Elani Thompson Magana ambaye alimpata with the new baby mama ambaye anafahamika kama Tali 254 pale kwenye ukurasa zake za social media. Na baada ya Oga Obinna kuwelcome the new child katika familia kwake na kumleta wa interact with his kids, Demu wa Facebook alienda mbele na kumpa hongera Oga Obinna, ambapo alicomment kwenye hiyo video na kusema tano tena, congrats brother guys, si mtu ajitolee anipe kamoja sasa. Na ikafanya Miss D kuweza kurespond to Demu wa Facebook na kumwambia kwamba mambo yako ni ngumu kamam. Na pia Oga Obinna akaenda mbele na kumwambia Demu wa Facebook kwamba nipe kijana sasa, wacha porojo. Wadau, ukiangalia kwenye hii comment ya Oga Obinna anamuomba demu wa Facebook amzarie kaboi, na hii inawadia just a few days ago ambapo Oga Obinna aliambiwa na watoto wake kwamba hana mbegu za watoto wa kiume, yaani mbegu zake ni za kike, anafaa adopt.
So your kids are four. So unajua, so I'm like, ah, pana, my kids are not four. My kids are five. Five, yeah. How did it come? So nikamwambia how it came. No, like biological. They're not even seven. They're past over 10, my guy.
Biological.
Hapana, biological si ni five sasa. Alafu sasa nikamwambia pia nataka niongeze boys wawili.
But dad, unajua una hizo jeans.
So, eh?
Una uko na jeans za wasichana, una jeans za vijana. Adopt tu.
Wadau, kabla tuendelee na hii story, wacha tuweze kuangalia jinsi ambavyo Wakenya walienda mbele na kureact kutoka kwa hii comment ya Oga Obinna kumbeg demu wa Facebook amzalie mtoto wa kiume. Kuna huyu anaitwa Tire ambaye alisema kwamba Oga Obinna and demu wa Facebook are so special mpaka the day his daughter was being born is the same day baby was having her homecoming. I rest my case, if you know you know. Na huyu dada anazungumzia pale ambapo Oga Obinna aliweza kudokeza kwamba wakati ambapo alikuwa akiandalia na kushower demo wa Facebook with a home birth coming party pale Kitea Kitale makwao Shikendu, ilikuwa the same day ambapo mtoto wake Elani alikuwa akizaliwa, yani alizaliwa pale Eldoret. Na kuna huyo anaitwa Eunice alisema ho, ndio maana a while ago kwa Facebook baby alikuwa anaambia watu wa suggest names of baby boys. I get it now guys, these two wachaneni na wao kabisa. My father's daughter akasema ye nipe kijana sasa, wacha porojo. Niwela, I was about to say something lakini wacha tu. Meira Mwita, baby ni ukae chini uone vile Lorin na kina Lola watapata small brother. Esther kuelewa Obinna na demo wa Facebook tuachie malaika. And last kuna huyo anaitwa Najma alisema that's why nilisema mambo ya Bebi na Obinna sitawaingilia kabisa, sina kwa kuficha sura yangu. Wadau, ukiangalia jinsi ambavyo Wakenya wameenda mbele na kureact kwenye hii comment ya Oga Obinna wamefurahishwa sana. Wadau, it's just a few days ago ambapo Oga Obinna aliintroduce huyu mtoto wa kwake for the first time akiwa na familia yake nzima nzima, ambapo waliinteract na Obinna akasema kwamba yenyewe hakuna haja ya kufanya DNA kwa sababu huyu mtoto ako na characteristics na pia anamfanana kweli kweli.
Hiyo. Haya, chum basi. Chum. Kuja huku. Huku mami. Huku. Hi. Hi. Say hello. Chum. Come here, mama. Where are you going?
Really?